Mheshimiwa Lusinde,
Naam.
unaongea na mtandao wa dampya.com moja kwa moja kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Tunaomba kupata maoni yako kuhusu mbunge wa Siha Mheshimiwa Mollel aliyetangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa sababu tu kwamba anamuunga mkono Rais John Magufuli.
Kwanza nampongeza sana na namkaribisha Chama cha Mapinduzi, na hiyo sio sababu ndogo. Unajua Watanzania lazima waelewe kwamba upinzani wa nchi hii ulijengwa katika misingi ya utapeli. Utapeli wa nini? Utapeli wao ulilenga kuwaonyesha Watanzania kama ni watu wanaochukia sana mafisadi, watu wanaochukia sana rushwa, wakati miongoni mwao hauko hivyo. Wapinzani ni wababaishaji, wamekuja kukumbatia wale wale waliokuwa wakiwatuhumu kwamba ni wala rushwa, kwamba ni mafisadi. Kwa hiyo upinzani, hoja walioijengea ndio hoja hiyo hiyo inayobomoa upinzani wa Tanzania. Sitashangaa mimi kuona wabunge zaidi wakimuunga mkono Rais Magufuli.
Lakini Mheshimiwa Lusinde, kumuunga mkono Rais Magufuli lazima uhame chama chako, lazima uhamie Chama cha Mapinduzi.
Hivi unaweza kumuunga mkono Mtume Muhammad ukiwa huko Katoliki
Lakini sasa kuna Chadema wenyewe wanalalamika kwamba CCM inatumia nguvu ya pesa kuwanunua wabunge wake. Hili wewe unalizungumziaje?
kama ambavyo wao walitumia pesa kumnunua Nyalandu?
Wao wanasema Nyalandu alitoka kwa sababu tu kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Hizo ndio siasa za unga wa ngano. Leo chapati, kesho inageuka kuwa nini, kesho kutwa inageuka kuwa sambusa. Hatuzitaki hizo kaka. Kama ingekuwa ni biashara basi wao ndo wameianza, lakini hoja ya msingi, hivi wabunge wanaotoka ni wakaliba ya aina gani? Mwangalie Dr. Mollel, ni mtu msomi, mtu mwenye uelewa mkubwa, lakini kubwa kuliko yote, Watanzania wajue kwamba maji hata uyachemshe kwa kiasi gani hayawezi kusahau ubaridi.
Unazungumziaje sasa taifa kuingia katika gharama za kufanya marudio ya uchaguzi kisa tu mbunge amesema anahama chama kwa ajili ya kumuunga mkono Rais Magufuli?
Nakwambia sio kumuunga mkono tu, watu wanaondoka kwa sababu hoja iliyosimama ya upinzani, upinzani umeibomoa. Kwa hiyo watu
Kwamba sasa upinzani wa sasa hivi hauna hoja ya msingi.
wewe unauonaje? Leo hii hawaeleweki kama mbinguni wapo wala duniani wapo. Upinzani leo hii unaweza kuitisha kamati kuu ya chama serious, mnatumia resources kubwa ambazo mnapewa na serikali ruzuku kuita wajumbe wote wa nchi nzima kukusanyika Dar es Salaam kwa ajili ya kusema tu kwamba wabunge wa upinzani wasishiriki kwenye michezo ya mabunge. Wewe unaona hiyo ni upinzani? Hawa watu wamepoteza mwelekeo. Kwa hiyo watu serious walioko upinzani wote wataondoka, watabaki wale ambao wananufaika kwa kuona kama upinzani kama sehemu ya NGO kwa ajili ya maisha ya watoto wao.
Swali la mwisho Mheshimiwa, upinzani umetangaza kuto kushiriki uchaguzi uliotangazwa kufanyika mapema Januari mwaka kesho kwa sababu ya malalamiko yao kwamba mazingira ya uchaguzi kuwa huru na wa haki hayapo tena. Hili unalizungumziaje?
Alizungumzia tu kwamba wanabana ruzuku ili waweze kupeleka kwenye matumizi binafsi, lakini hoja ya walioipeleka mezani haina msingi wowote, kwani chaguzi za kata 43 waliposhiriki wapi kulikuwa na shida? Mimi nilikwenda kusimamia kata moja ambayo tumeirudisha inaitwa Kitwiru, iko pale Iringa. Nani alipigwa? Ni kituo gani walishinda? Mbona hawaweki hayo matokeo kwenye magazeti kama walivyozoeleka? Huu ni ubabaishaji mkubwa ndugu yangu. Hawa watu wameshikwa mahala, mwiba umewakaa kooni, kumezeka umezeki wala kutemeka utemeki.
Tunashukuru sana Mheshimiwa kuungana na mtandao wa dampya.com.
Asante sana.